Mapadri, makatekista, maparoko au maaskofu wa Kikatoliki, kama hiki kilichonukuliwa hapa kwenye akaunti hii ya polisi ndicho alichokisema kweli huyo katekista aliyehubiri hapo. Tunawaheshimu sana mapadri, tunawaheshimu sana na tunatambua mchango wenu wa kutetea haki, lakini tafadhali sana sana, wakati wa kuzika panganeni vizuri, panganeni vizuri, yaweko maneno sahihi ya kuyatumia. Najua inawezekana kabisa kamenukuliwa kipande hako kadogo miongoni mwa maneno mengi, lakini naomba sana Mungu awasaidie, awasaidie sana. Yaweko maneno sahihi ya kuyatumia ambayo yanaweza yakafanya hata wakunukuu karibu kila watakachokuwa na nukuu, sehemu wanayokuwa nyoka, wao wanajikuta wanajiandika walivyo nyoka. Anyway, hatujasikiliza mahubiri yenyewe, inawezekana hata hako waliko kanukuu au kukaandika hakakusemwa, lakini namna yoyote ya kumsema kamanda huyu alikuwa mcha Mungu. Tunajua Mungu usamee wauaji, usamee hata wauaji, aliwasamea hata akina Sauli wakawa akina Paulo. Lakini msamaha wa Mungu ni kitu ambacho mtu anayeungama kama matukio alivyoyafanya yakawa wazi ya kudhuru na kuumiza watu. Hali kadhalika ndivyo mtu huyu toba yake inakuwa wazi. Huko ndio kuungama, na mimi nyie ndio mnaotumia sana neno kuungama. Otherwise, kama kuna namna yoyote alimtafuta, sijui anaitwa paroko, sijui anaitwa padre, anaitwa nani, akaenda kufanya kinachoitwa ungama au kutubu kwa siri, na hakika kabisa nyie Wakatoliki mnafahamu huko sio kuungama kwa Biblia. Otherwise watu waliotubu kwenye Biblia tusingeambiwa, tusingeainishiwa walivyotubu, makosa waliotubu. Lugha ya kamanda huyu alikuwa ni mcha Mungu kama imenukuliwa kwenye hicho kinywa. Najua nyie ndo wazikaji wakubwa sana mlio na wafuasi wa aina mbalimbali, lakini naomba kuzungumza, naomba niwasii msizungumze habari za mtu anayekufa wa aina kama hii, msizungumze, kwa sababu kuna dhambi zimeandikwa kwa kalamu ya chuma, hususan dhambi ya mauaji. Mtu anapokufa kawaida hivi, inawezekana hiyo dhambi hakuna toba yoyote. Anayeua kwa upanga huyu pengine angesambaratishwa kwa bomu kama ilivyo kwa Daudi Mwangosi, picha za Daudi Mwangosi hizi, kama angesambaratishwa kwa bomu kwa namna kama hii, na ikaonekana pengine alitubu na kutubu, alitubu na kutubu, alianza na kuwa mcha Mungu, sawa, alimadamu hakulipwa sawa na alichokisimamia, hakulipwa sawa na alichokisimamia. Nadhani ifike mahala mahubiri ya kama unamzungumzia mtu ambaye ndio amekufa, ifike mahala tuseme uhalisia wake. Mimi niliwahi kwenda kuzika kijana mmoja ambaye ilikuwa wazi kwamba alienda kwa mganga, baadaye masharti ya mganga hayo akashindwana naye, alikuwa anaitwa Twaa, baadaye akafariki. Watu hawakupendezwa na nilivyohubiri, lakini mimi nilielezea kinachojulikana kama chanzo au maisha ya kijana huyo, kwamba hapana, msianze kushika wachawi kwa namna yoyote.
Katika yote mtakayokuwa mnatafakari, kafa ghafla na nini, lakini alikuwa anapiga tu kama sarakasi hapo hapo, akaanza kusema nimeteguka hapo hapo, akaanza kusema nimekufa. Katika vyote mtakavyokuwa mkitafakari, tafakarini pia na njia za mtu huyu. Huyo mtu hata kama alitoa sadaka kiasi gani, alianza kusali kiasi gani, lakini kile alichokisimamia kuhusiana na kumsambaratisha Daudi Mwangosi kwa sura kama hii, ni wasii sana, ni wasii sana, ni wasii sana. Kama mtahubiri habari za mtu aliyekufa, hebu semeni ubaya wake unavyofunika kiwango chochote cha wema. Semeni ubaya, otherwise waacheni wazikane wenyewe, waacheni wazikane wenyewe. Unajua, na hii ambayo inazoeleka, liuaji, libakaji, lifilaji, likienda huko kunakoitwa polisi, wasema dini yako sio Mkristo, sio nini. Ukristo fulani wa kipumbavu sana, feki sana. Alafu tujifunze sisi ambao tunakuwa na waumini ambao wanaonekana ni wa makanisa yetu, tujifunze kama tabia zao ni mbaya, tujifunze kuwataarifu na kuwajulisha na kutangaziana kwamba wakati wa kuzikwa kwenu hatutahusika, hatutakuweko, na kama tutakuweko tutasema kinagaubaga kwa habari ya unakokwenda. Hakuna cha sijui tumuombee, sijui Mungu mpokee. Vyote viliturugia vinavyo ambavyo mnaweza mkazungumza kwa mtu ambaye pengine hamjui mfumo wa kazi yake, vyote hivyo visisomwe. Otherwise Wakatoliki, panganeni uzikaji wenu. Kama kila mahali mtakakozika mtaenda kusoma maliturugia hayo, panganeni kwa hapa tulipo, kwa hapa tulipo mtu azungumziwe sawa na ubaya wa moyo wake, ili wanaokuwepo pale wengine wajifunze, wajifunze. Kwa hiyo tafadhali sana, tafadhali sana, tafadhali sana, tafadhali sana, itafutwe namna, itafutwe namna, itafutwe namna, itafutwe namna. Vitu hubadilishwa kulingana na wakati na mazingira. Askari wetu hawa, huyu ni wa wakati ule, alimsambaratisha, alisimamia zoezi. Kwa taarifa hizi za na kumbukumbu na teknolojia inavyotunzwa, anaonekana ndiye aliyekuwa kamanda wakati ule, aliyekuwa kamanda wakati ule mkoa wa Iringa, ndiye alisimamia zoezi katili kiasi hiki. Dhambi yake, dhambi yake imefutikaje kirahisi hivyo? Sasa nimesema inawezekana tu polisi kwa namna zao wamekoti hilo, huenda alikusemwa na huenda lilisemwa tofauti na hivyo. Kama sivyo, basi Wakatoliki tokeni, semeni huyo katekista ambaye amenukuliwa hapo atoke aclarify alizungumza nini na nini. La sivyo, fanyeni marekebisho utaratibu wenu wa kuzika. Fanyieni marekebisho namna zenu za kuzika. Aina ya mijitu ambayo inajulikana ni Mikatoliki inafanya dini yenu pia wakati mwingine tu tunaona kwamba au tu mnacholalamikia kunakuwa na masilahi yenu fulani tu yameingiliwa, wala sio haki yenyewe. Hebu tuone ukali, tuone makali kuanzia hata wanapokufa, mnapoenda kuwazika wanaoonekana ni waumini wenu, lakini wana namna zenye kuudhi za kikatili katika jamii. Mimi ndo nilivyo, sina rafiki wa kudumu, sina adui wa kudumu. Nitakupongeza katika jema utakalofanya, nitakupinga katika baya utakaolifanya. Ndivyo ilivyoandikwa katika Mithali 28 mstari 23, amkemeaye mwenzake hatimaye atapata kibali kuliko ajipendekezaye kwa ulimi wake. Kwa hiyo kwa vyovyote vile nichukuliwe vibaya, mimi ni huyo. Nichukuliwe kama ni mwenye upendo, mimi ni huyo. Lakini kwa hiki, kwa huyu, Haitakiwi hata kukosea, hata kukosea. Haitakiwi hata kusema si aenda akalale pema peponi. Ndio maana mimi napozika nasema ulitoka katika au alitoka katika mavumbi, amerudi katika mavumbi, ameshahukumiwa tayari sawa na matendo yake, kwa sababu imeandikwa baada ya kifo ni hukumu, na mtu matendo yake humtangulia, na kila mtu analipwa sawasawa na anayokuwa ameyafanya. Hakuna swala la maombezi na nini na onya na weka angalizo kwa Wakatoliki. Chonde chonde, rekebisheni utaratibu wenu wa liturujia kama ni liturujia, na utaratibu wenu wa mazishi. Watu hawa hata kama mnaenda kuwazika, wazikeni mkiwa mnaonyesha kuzika kunakoelekeana na matendo yao. Katika jitihada zenu za kupinga maovu, hiyo inaweza ikasaidia sana wengine makatili ambao wanaendelea kusimamia mazoezi ya kikatili ya uuaji kwa sura kama hizi, wakawa wanajua hata wakati wa kuzikwa kwao kutakuwa kugumu sana, kwa sababu watu wanajaribu sana kufanya chochote, lakini anataka aje atajwe vizuri saa ya kuzikwa kwake au baada ya kufa kwake. Kimsingi utatajwa sawa na unayoyafanya. Asante na hongera kwa kunisikiliza.